Kevin. Kevin. We Kevin. Unafuata nini kwenye chumba changu?
Oh, baby. Ah, hatimaye umerudi baby.
Nimekuuliza kimekuleta nini kwenye chumba changu?
Uweze ukakaa tukaongea kwa utulivu zaidi. Naona kama sema naweza tusielewane.
Yaani kitu ninachokiongea na vitu unavyonijibu wewe ni vitu viwili tofauti. Nimekuuliza umefuata nini kwenye chumba changu, unielewi au?
Baby, unajua toka ule ugomvi wa siku ile baby, baada ya siku mbili nilipata kidogo majanga katika harakati zangu za sokoni pale. Wewe ulinipiga simu.
Nitakuharibia wanaume wako. Sahau kuitwa baba tena na kupata mwanamke.
No. No.
Wewe.
Mimi natoa siri.
Ah, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini?
Mimi siko tayari kufa. Mimi bado mtoto mdogo sana. Sana. No! No! Nitasema hesabu zipo kwa Regina, kwa Regina. Regina.
Regina.
Ndio. Ila hatujui kumuhusu Regina.
Kwa nikawa sina mawasiliano kabisa na wewe. Na hiyo ndio ilifanya mimi nishindwe kukutafuta kama nakuja hapa, wala kutafuta kuomba msamaha baby. Na kule kwangu haukuja tena. Nina siku ya pili hapa toka nimefika. Namshukuru Mungu vile funguo za hapa ninazo na kufuli hujabadilisha. Vinginevyo ningekuta hapo nje nimekaa.
Mtu unakielewa unachosema kweli wewe?
Baby, njoo basi ukae hapa tuongee. Unavyokaa huko mbali tunamfaidisha nani mambo yetu?
Yaani hapa nakuja basi tu kwa sababu nimechoka na kutembea. Achana nao.
Baby, mbona kama umekaza tumbo? Anyway, vipi hali ya mama?
Wako sawa tu.
Na mtoto?
Naye pia yuko poa kabisa.
Nazo?
Mimi hata sielewi mtu mwenyewe ni mtukutu gani?
Hujaja kumkandia ndugu yako. Baby umechoka lakini pumzika baby, kama okay. Njoo baby, panda kidogo juu.
Halo bosi.
Niambie, una taarifa zipi hadi sasa?
Wale watu wako nimekutana nao, lakini hawana dhahabu. Na nimewapatia kichapo cha nguvu. Wameniambia mtu aliye nazo, na huyo mtu ni kama namjua. Lakini nitakujuza baadaye nikipata taarifa kamili.
Kazi nzuri, fanya uwezavyo ujue dhahabu huyo mtu ni nani na yuko wapi kwa sasa.
Sawa bosi.
Mama. Mama. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, mzima?
Mzima, unaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu kiasi mwanangu. Za huko nyumbani?
Si kwema.
Karibu mwanangu.
Asante. Naona upo sawa mama.
Mwanangu, nasumbuliwa kidogo. Mwanangu.
Pole.
Asante.
Pole mama.
Asante mwanangu. Karibu.
Utapona, usijali.
Karibu mama.
Asante.
Umetususa mwanangu, hata si mama.
Hamna mama, sema ni majukumu tu yanabana.
Hata kama majukumu mwanangu, hata kuja kutuona mara moja moja.
Sema nilikutana na changamoto fulani hivi hapo katikati mama. Kwa nikapoteza simu, nikakosa mawasiliano.
Pole sana mwanangu.
Asante.
Karibu mwanangu, karibu.
Nakuona upo mwenyewe hapa. Regina yuko wapi?
Regina ametoka. Alisema nafika mjini mara moja. Kwani haujawasiliana naye wakati unakuja huku?
Wazungu. Wazungu. Ah. Ah. Demo. Ah.
Mara mwisho nimewasiliana naye. Aliniambia kwamba yupo hapa. Lakini unanichanganya unaposema kwamba hayupo, unanitia mashaka. Samahani lakini mama, unaweza kuniazima simu yako?
Simu. Hii hapa mwanangu.
Asante mama.
Asante mwanangu.
Haya.
Shikamoo.
Marahaba, mambo za siku,
Baba.
unaendeleaje? Vizuri kabisa.
Bibi naumwa sana.
Bibi anaumwa sana. Bibi atapona.
Aya, nenda kucheza na wenzangu.
Ndio kucheza. Aenda kacheze. Mama, ngoja niangalie angalie mazingira nisije nikaja nikapotea.
Be mwanangu. Sawa mwanangu, haina shida.
Aya, narudi mama.
Aya, ngoja mimi nijipumzishe hapa. Aya mama.
Aha.
Halo bosi. Nimemsikia Mwakalinga hapa akiwa anaongea na Sheva. Inaonekana zile dhahabu zimeibiwa na mtu aliyeiba bado hajapatikana. Ndiyo bosi.
Sawa, nitakupa information kwenye kila kinachoendelea. Sawa bosi. Sawa.
Pesa, pesa na kuita mara tatu. Nafsi uwaini vya watu nawe washughulisha watu. Ai pesa, pesa na kuita mara tatu. Nafsi uwaini vya watu nawe washughulisha watu.